Kutoka viwanja vya Karimjee Dar es Salaam, ambapo hapa linafanyika tukio la kuaga mwili wa aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sports Club ndugu Zacharia Hans Poppe aliyefariki dunia tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Zacharia Hans Poppe anakumbukwa kwa mengi sana kama moja kati ya viungo muhimu sana na moja kati ya watu wenye mchango mkubwa sana katika klabu ya Simba, na umekuwa ni msiba ambao umegusa taifa kwa namna moja ama nyingine. Watu mashuhuri wa kila engo, kila kiwanda. Tunaona kiwanda cha muziki, soka kwa ujumla, si tu wana Simba ambao wameguswa na msiba huu, bali hata wapinzani wao pia. Yanga tumeshuhudia matamko mbalimbali ya hata pia aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba ambaye sasa ni msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Bwana Haji Manara pia ameonyesha kuguswa na msiba huu, lakini si hao tu, hata viongozi pia na klabu mbalimbali zimetoa salamu zao za rambirambi kufuatia msiba huu mzito wa kitaifa kwa wanamichezo pia. Na tumefika hapa ili kuweza kukuletea yote ambayo yanajiri kutokea hapa, na kama unavyoshuhudia basi watu mbalimbali wanazidi kufika hapa. Kama unavyoshuhudia pia tunamuona aliyewahi kuwa pia msemaji wa Simba na sasa ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Bwana Haji Manara pia ameweza kuwasili katika viwanja hivi vya Karimjee kuweza kutoa heshima zake za mwisho kwa aliyemuita rafiki yake, mtu wake wa karibu sana, ambaye pia wameshirikiana kwa mambo mengi, pia walikuwa wakitembeleana enzi za uhai wake, naye akaona Simba aweze kushuhudia ama kufika katika safari hii ya mwisho ya kuweza kuaga mwili wa marehemu Hans Poppe, ambaye kiukweli historia imesomwa hapa, na kama unavyoweza kusikia pia kumekuwa na mambo mengi sana ya kuweza kurudi na kujitafakari kama wanadamu. Basi tuache alama iliyo njema kwa yale ambayo tunayashuhudia. Pia umati unazidi kuwa mkubwa katika eneo hili ambalo ila kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mpendo wetu na kuweza kufahamu mambo mengi pia. So tuko hapa timu nzima ya Mwendokasi TV tuweze kukuelezea kila kitu na kukuletea matukio yote uweze kuyashuhudia hapo ulipo, kama ni nyumbani, kama ni kazini, basi yatakufikia. Na kiukweli leo ni siku ya kazi, siku ya Jumatatu, lakini watu wameamua kujitoa kama unavyoshuhudia. Pia umati unazidi kuongezeka, lakini kubwa linalosisitizwa hapa basi ni kuvaa barakoa na kuchukua tahadhari ili kazi pia iweze kuendelea na tuweze kulifanikisha hili la kumwaga mpendwa wetu Zacharia Hans Poppe, ambaye huyu amekuwa kiungo kikubwa sana na ameacha alama kubwa sana kwa klabu ya Simba, lakini pia kwa soka la Tanzania. Tuko hapa, endelea kuungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia, lakini pia hapa YouTube una nafasi ya kuendelea kuacha salamu zako pia za rambirambi na pole kwa wanasimba na Watanzania wote walioweza kuguswa na msiba huu wa ndugu na mwanachama nguli kabisa kindakindaki wa Simba Sports Club marehemu Zacharia Hans Poppe. Tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Katika igizo mashuhuri la Julius Caesar lililoandikwa na mwanamashairi maarufu William Shakespeare miaka mingi iliyopita, kuna mstari mmoja maarufu ambapo Mark Antony anatamka maneno mashuhuri, "I have come to bury Caesar, not to praise him." Nimekuja kumzika Kaisari, sikuja kumsifu. Sote tumekuja leo kuomboleza kifo cha Zacharia Hans Poppe, na ingawa wajibu wa kumzika huko mikononi mwetu, tutatumia pia nafasi hii si tu kumsifu Pope, bali kumweleza kwa maneno machache kuwa alikuwa mtu wa namna gani. Ni kazi ngumu kumweleza Zacharia Hans Poppe kwa sababu alikuwa ni mwanadamu mwenye sura nyingi. Mtu angeweza kuandika kitabu kizima kueleza maisha yake kama askari shupavu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Unaweza pia kuandika juzuu za kutosha kueleza maisha yake kama mtu alitoka kifungoni akiwa hana kitu, na kwa sababu ya kujituma na kutokata tamaa kwake aliibuka kuwa mmoja wa wafanyabiashara wakubwa wa Tanzania. Ukiamua, unaweza pia kumaliza siku nzima kumweleza Pope kama mfadhili wa timu ya Simba, mpenda michezo na mtu ambaye alitumia mali yake na utajiri wake kuhakikisha klabu ya soka aliyoipenda inapata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja. Kwa vyovyote vile, kazi ya kumweleza Zacharia, maarufu pia kwa jina la ZHP, ikiwa ni ufupisho wa majina yake matatu, inafanana na ile hekaya maarufu ya jongoo aliyemuuliza mama yake aanze kutembea na mguu upi miongoni mwa miguu zaidi ya 50 alionayo, na mama yake akamjibu ile jongoo, wewe tembea. Kuzaliwa. Marehemu Zacharia Hans Poppe alizaliwa tarehe 15 Oktoba mwaka 1956 mkoani Iringa, akiwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanane wa marehemu Senior Assistant Commissioner of Police Hans Poppe aliyefariki kwa kupigwa risasi na askari wa Idi Amin wa Uganda tarehe 24 Agosti 1971 na mama marehemu Anna Merkuti.
Elimu. Marehemu Zacharia Hans Poppe alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Tosamaganga na baadaye alijiunga na masomo ya sekondari katika shule ya Highland Iringa mjini na baadaye alihamia katika shule ya sekondari ya Malangali iliyoko wilaya ya Mufindi alikosoma hadi kuhitimu. Kazi. Zacharia Hans Poppe alijiunga na jeshi tarehe 2 Juni 1973 na kufanya mafunzo ya awali hadi Novemba 1973 alipopata ujuzi wa askari wa miguu wa cheo cha private. Aliteuliwa kujiunga na kozi ya afisa mwanafunzi Januari 1974 na kuanza mafunzo yaliyochukua miezi 18 na yalimalizika tarehe 26 Juni 75 na kutunukiwa kamisheni ndani ya JWTZ kwa cheo cha luteni usu. Mwezi Agosti mwaka 1975 hadi Februari 76 alikwenda kozi nchini Urusi katika chuo cha ulinzi wa anga. Februari mwaka 1976 alirejea na kuwa mmoja wa waasisi wa kikosi cha 671. Marehemu alipanda vyeo hadi kufikia cheo cha kapteni. Aidha, alishiriki vita kumuondoa Nduli Idi Amin Dada na kutunukiwa nishani ya vita ya Kagera. Mwaka 1979 marehemu akisaidiwa na serikali alishiriki kurejesha mwili wa baba yake marehemu Hans Poppe kutoka Uganda na kuja kuzikwa Iringa tarehe 26 Mei mwaka 1979. Katika matukio ambayo Zacharia alifanya, nadhani Mwenyezi Mungu atamrehemu, ni hili la kuhakikisha kwamba mwili wa baba yake ambao ulikuwa umekaa mochwari Uganda kwa muda wa miaka 8. Zacharia Hans Poppe alikwenda kupigana vita Uganda, akafanya upelelezi na wenzake na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, wakagundua mwili wa baba yake umehifadhiwa sehemu gani hospitalini, wakaenda wakapigana vita na Hans Poppe akaenda akautoa mwili wa baba yake pale mochwari na wakaja kuuzika hapa Tanzania. Kwa hiyo alimzika baba yake kwa heshima ambayo alikuwa anastahili, na ndio sababu na sisi pia kwa kweli tuna wajibu wa kuhakikisha na sisi tunamstiri katika namna ambayo anastahili. Kazi. Alijiunga na jeshi tarehe 2 Juni 1973 na kufanya mafunzo ya awali hadi Novemba 73 alipopata ujuzi wa askari wa miguu kwa cheo cha private. Aliteuliwa kujiunga na kozi ya afisa mwanafunzi Januari 1974 na kuanza mafunzo yaliyochukua miezi 18 na yalimalizika tarehe 26 Juni 1975 na kutunukiwa kamisheni ndani ya JWTZ kwa cheo cha luteni usu. Rudia hapo. Mwaka 1983 utumishi wake ulikoma katika jeshi baada ya kutuhumiwa katika kesi ya uhaini, na baada ya kesi alihukumiwa kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela. Mwaka 1995 Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alimsamehe yeye na wenzake. Alipotoka gerezani kwa msamaha wa Rais, Zacharia Hans Poppe alianza kujishughulisha na masuala ya biashara baada ya kupewa gari moja na moja ndugu zake. Awali yeye ndiye aliyekuwa dereva, utingo na fundi makenika wa gari hilo. Kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii, kutokata tamaa na akili ya biashara, gari hiyo moja ilimpa Poppe utajiri ambao hakuna aliyetarajia. Wakati mimi nafanya kazi Tanzania, kulikuwa kuna watu mbalimbali walikuwa wakija pale ofisini wanamtafuta, watu ambao wana shida zao. Ilikuwa ni kawaida kwenda kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuulizia namna gani za kumpata Zacharia Hans Poppe ili aweze kusaidia. Kwa hiyo hakuwa tu na sifa ya utajiri, lakini alikuwa tajiri ambaye sifa yake ya kusaidia watu ilikuwa imeenea katika maeneo mbalimbali. Kufikia hapa sasa katika maisha ya Zacharia Hans Poppe ndani ya Simba Sports Club, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Simba, Mheshimiwa Murtaza Mangungu aje kumweleza naye marehemu katika huo muktadha wa klabu ya soka Simba. Karibu mwenyekiti.
Amani iwe juu yenu. Poleni sana wafiwa na wote walioguswa na msiba huu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa klabu bodi ya Simba Sports Club, wanachama na wapenzi wote, tunatoa pole nyingi na tunaomba muamini kwamba msiba huu sio wenu, na sisi pia umetugusa kwa namna zote. Zacharia Hans Poppe kama tulivyozoea kumwita, kwa kipindi cha zaidi 20 amekuwa ni kiongozi aliyetumikia nafasi mbalimbali, kamati ya utendaji, kamati ya usajili na kamati nyingi za kimkakati ndani ya Simba Sports Club. Kwa kipindi kirefu sana, wapenzi wengi wa soka wanafahamu Hans Poppe ndiye aliyeongoza jeshi la Simba katika masuala yanayohusu usajili wa wachezaji na scouting, na mpaka umauti unamfika bado alikuwa ndiyo mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba. Ni vigumu sana kuweza kuelezea yale yote ambayo yeye ameshiriki, lakini machache ambayo tunaweza kusema ni alama kubwa kwetu. Leo hii klabu ya soka ya Simba inazungumzia swala la mabadiliko ambayo na wengine wanayafuata. Mbegu ya mwanzo katika mabadiliko haya, wenzetu katika kundi la Friends of Simba na uongozi waliangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kufanya transformation. Wakati hilo linafikiriwa, jasiri wa kwanza alikuwa ni yeye aliyetoa fedha shilingi milioni 15 kwa ajili ya kuwalipa wenzetu wa Open University chini ya Profesa Mbwete kwa ajili ya kufanya strategic plan.